Yaani ni kama mimi niko na watoto watatu kwa nyumba, niko na bibi na watoto wawili walemavu. Na mimi sasa, mimi kwenye nimefika, badala nishinde nikijichokesha bure.
Sikupenda kwangu, sikupenda kwangu kuzaa watoto viwete.
Badala kujinda nikijichokesha bure, fanya hivi, hii kitu ifanye nini?
Whatever I'm going through, it's not my fault. Sikupenda kwangu.
Iishe ama aje bro?
They will be patient up to the end of the world. They get respect. Niaje Bazenga? Niaje mzito? Naanza kukusumbua kidogo. Sasa ni poleni sana kwa kuwasumbua, mko salama?
Kwa salama.
Hata sisi tuko fit. Nashangaa tu hamjaiona sura kama hii pale. Hamjai? Mtu anachokozana hivi hamjaiona?
Na kufananisha na mtu mwingine.
Nani? Sema tu. Juu pia nimefananishwa na watu wengi.
Kuna mtu mwenye ninamwonanga, I think ni TikTok,
Akifanya.
Akichokoza couple.
Umekaribia. Shida ni mnaniona. Imagine if you guess jina unaweza angukia lunch.
Mhm.
Acha angukia, acha mama angukia lunch. Wewe ulikuwa na bajeti ya kumtolea lunch.
Anaweza
Acha hakuna.
I guess I think something flavor.
niprovidea leo. Neema inaweza kuja.
Hiyo something ndio nataka ni. Najua sisi ni the only flavor in the city, lakini which flavor is this?
Ni kama ni comrade.
Yaani iko na lunch yako mwe cheche. Unakula nini lunch?
Shukran. Chips beef.
Chips beef.
Mm.
Oh, umenichanganya ni ile tumezoea chips kuku.
Wewe.
Wewe unapenda beef, upende kuku hizi za processed, unapenda tu chips na beef.
Napenda beef eh.
Hiyo ndio unajua sasa, si ile fake.
Eh.
Kila mtu akona taste yake.
Mkuu, sio sasa wewe unaojipange.
Inabidi.
Ni madam tu yake ndio niko naye. Yako next time tembea mtandaoni. Mimi ni content creator, mimi ni huyo mtu.
Nitabidi.
Si ati nachokoza, hata ni watu nichokoza.
Oh.
Wanasimama hivi nasalimia watu and then wao ndio wako na mashida mingi. Mimi ndio chairman of patanisho, but si ile ya Radio Jambo, mimi napatanisha kwa ground. Na
Sawa.
Mm.
deal tu na mambo za familia.
Aha.
Mm.
Pia saa hizi tuko tu watu tulikuwa tunafanya tour.
Mhm.
Tumetoka Kisumu juzi, tuko Nairobi.
Mm.
Tunajaribu tutembee kila pahali tukiadmire mandhari.
Mhm.
Nikaambiwa hii ni sehemu ingine nzuri ukitembea, watu wa hapa wanapokea watu, security iko fiti,
Mm.
Security tight.
hakuna kelele mingi, heshima ni mingi mno.
Eh,
Mm.
Na mimi nikasema acha nikuje nipige darubini, nitembee barabarani nione kama vitu nimeambiwa huko kwa mitandao inakaa na ground.
Ni kweli
Lakini nimeona pia nyinyi ni watu wapole,
Ni kweli.
Eh, si tumetulia
hamna mambo mengi sana.
Na maneno.
tu.
Najaribu kuwaomba tukiongelelea story ya lunch juu wewe pia si lazima nikuache hivyo. Naweza kasirika niongezee kitu juu.
Ile
Mnisubscribe kwanza tafadhali. Nendeni tu YouTube. Hata msiseme TikTok, go to YouTube tu.
Oh.
Yes.
YouTube. Comrades Flavor. Hii inaitwa the only flavor in the city. The rest are spices. Misa uliniona na ukasema huwezi subscribe.
Vile tumekutana na wewe sasa hivi acha ni
Hii flavor ni ya OR ama OUR?
Comrades C O M flavor F O U R O U R.
Ah, flavor. Flavor ni VOR ama VOUR? OUR.
Eh, uko sawa yeah.
Oh.
Nimesubscribe.
Kwa sure.
Ni huyu.
Ndo mimi ama nakaa handsome sana kwa videos.
Eh,
Asante.
Ndio huyu nimesubscribe.
iko sawa. I think iko sawa eh?
Sawa.
Mm.
Iko sawa hivi.
Ama nakaa different.
Iko sawa hivi.
Iko sawa, hiyo ni perfect. Na tafadhali msi subscribe tu juu mnataka kusubscribe ani kunibamba.
Ah, sawa.
Pia mkipata time mna watch tafadhali.
Oh.
Sasa tuko at 512 na tunathank Nairobi sana, pia imetujenga tukafikia hiyo 512,000. Unajua hiyo ni namba kubwa sana.
Mm.
Namba mzuri.
Ukisapotiwa na watu kama hao kuangusha ni ngumu.
Eh, thank you, thank you.
Alafu pia naenda kwa tuseme aje kuwa represent China
Ah, very nice.
Mm, ni vizuri.
kwa young content creators. Sijui kama nitakuja na hiyo bonge la surprise, kama itakuwa a good surprise ama bado nisikuwe the last one out of last.
Surprise. Tunaingoja.
Tuna hope tu mazuri itakuwa.
But hata mimi na hope, lakini nataka pia mkuwe na mimi kwa maombi kwa vitu mingi sana.
Eh, tutakuwa tunaangalia angalia vitu.
Kila kitu itakuwa sawa. Eh.
Mdogo mdogo. Saizi tuko ile ya pilika pilika za 11th hour. We are trying to create awareness, tunajaribu pia kubond na ground.
Eh.
But I'm proud nimewapata, nimekutana na nyinyi mama na baba, ama bado hamna mtoto?
Mtoto hapo.
Mama na baba, sasa kuna mtoto.
Oh, mama nani?
Eh.
Wawili.
Mama Mary.
Mama na baba Mary.
Eh.
Pleasure sana. Nyinyi ni watu wazuri sana.
Mm.
Tunashukuru.
Aye, ningependa kuwapatanisha lakini njaa inaniambia nimwaache, lakini pia kuacha si nzuri. Kitu mfanye tu, mnifanyie tu kafeva.
Hiyo nawaomba tu. Mnialikie watu Nairobi. Saizi unajua hata wachingu wanatoa picha wajui Nairobi na kaje.
Mhm.
Huko nje wanajua Nairobi ati kila pahali kuna ujenzi.
Eh,
Ati hakuna pahali kumetulia na pahali peaceful. Hisi ni Nairobi County.
eh.
Nini?
Si umetulia, si ni upepo nasikia tu na breathe tu.
Nairobi pametulia. Kuko sawa, kuna nyasi ya
Nyasi ya green.
Shika hii, alika watu.
green.
Tusimame wapi mkubwa? Kuja tusimame hapa. Ongea tuna hawa.
Eh.
Tafadhali Baba Mary. Ama uamini wewe ni mbaba sasa hivi.
Mimi ni inajua
Unajua kuna watu bado uzazi jawaingia.
Head of the family.
ikishafika unakubalingi.
Kuja side ya kulia sasa, kushoto.
Kubali.
Ikishafika unakubali.
Eh.
Umekubali. Na roho moja ama nusu nusu?
Eh, wacha tualike. So hope you are all good. My name is Kefa. Ama you can call me Mary's dad. I'm very happy to be here with this gentleman. Msee wa nguvu, anasaidia vijana hapa nje, anapatanisha watu. Now I want to invite you to Nairobi, a very beautiful place, a very nice place. Security is amazing. We have the best foods, by the way, African food. So feel very much welcome. Ama namna gani?
Mi sisemi kitu, nipo nyumbani, niko home, I feel at home.
Eh, mazuri.
Na tuko Nairobi.
Eh.
Mbona mko settle ushago ama wainvite?
Mm. Tuko Nairobi. Tuko Nairobi.
Niambie kwa nini hawampendi ushago? Niliambiwa nyinyi ndio hamjengi ushago, mnakuja kujaza Nairobi.
Hakuna nafasi.
Ah, ushago hakuna nafasi, tumekuja hapa Nairobi. Kitu ningependa kufanya ni kuwa invite. Subscribe to our YouTube channel.
Hey, sawa, si ushakuwa member.
Ah, okay, our YouTube channel. Ukitaka patanisho, we have our bingwa here by the name Comrades Flavour.
Mm. Mhm.
Pia kwa TikTok anapatikana. Karibu sana.
Na hata umesema patanisho juu mmeemphasize hii patanisho sana na ni kazi yangu. Hayo mzee ana shida. Lakini hata angekuwa nao huwezi sema.
Ana-
Ni mzuri.
Ndoa ni kuvumiliana na
Analalanga nje.
kikazi.
Ah, wacha kumwekea hiyo kazi. Wewe unakuanga na hiyo kazi yake akilala nje.
Ni kazi tu, kazi
Ni kazi inamfanya alale nje.
Ah, ah,
ikikuja unajua huwezi zuia.
Kuna wakati inabidi amelala nje kwa sababu ya kazi.
kazi gani? Mbona unamtetea mami?
Namwamini tu kwa sababu ni mume wangu, namwamini.
Ushaijipicture siku moja? Napenda kuuliza wanadadi so. Ushaijipicture ukiwa single siku moja tena na ushaolewa na watoto wawili?
Kukuwa single, hey, sitarajii kukuwa single but inaweza niuma sana.
Mkuu, leo huku shago wanakujua wewe ni bwana wa mtu, wewe ni baba wa watu, watu wanakuheshimu huko nje.
Na Kweli kabisa.
Mama akiamua tu amekuacha, kuna wanaume tu bibi anamwambia anaenda kununua maziwa na arudi.
Mm.
Akiamua kukuacha unaweza
Najua ikifikanga kwa hiyo situation, we inaweza kuwa ngumu, inayo inaweza uma because unajua huko wamepanga. Ikitokea tu ghafla hivyo tu, we ni ngumu, lakini nasema la haula, wacha imekuwa ifanye nini, inang'ang'ana, unang'ang'ana tu, huwezi shindwa venye utapambana hapa nje.
utapamba, utaweza. Miaka mingapi sahii na Mama Mary?
Eh, miaka 7.
Unaweza ni advice ya mayouth wenye wanaingia kwa ndoa aje juu nyinyi sasa mko na experience. Nyinyi hata nimeona hiyo lunch watoshi.
Mm.
Acha niwatolee tu mbuzi, mmenifurahisha. Miaka 7 nyinyi ni watu
Asante.
Shukran, shukran.
roho safi. Tunataka kuongelelea mbuzi, mbuzi mzima, but kabla nilete topic, ningekutana na nyinyi last week, ni nyinyi mngekuwa mnaichinja Easter, lakini saa hii mbuzi bado inatembea, haijaacha kutembea, bado iko.
Mm. Mm. Mungu wangu.
Bado iko.
Ni advice wa vijana wadogo wadogo wenye bado wanataka kujichocha kwenye ndoa.
Mm. First of all, mi naweza ambia kijana, ndoa si rahisi. Ndoa ni ngumu, inataka mtu anajitolea. First of all, ndoa the first few months inakuwa ni furaha, mapenzi, lakini baada ya hapo sasa inaanza kuwa ngumu. Usipojituma na usipofocus kwenye ndoa yako, by the end of the day wewe ndio utafanya nini? Utabaki unaumia. So mimi naweza ambia kijana ako hapo nje anasema mimi nataka kuingia kwa ndoa, kama hujajipanga kwanza kimfuko pia, kwanza fanya nini? Tulia.
Watu wanakula sana guys, hao watu wanakula sana,
We budget ya watu bana.
si mchezo. Wewe kwanza uko na wengine wawili
We.
Unakaa hivi unatoka hata hujaenda mbali ya mtoto, sijui ya nini, ya mboga, hujakula lunch, pesa yenye ulikuwa nayo mfuko ya lunch inapigiwa ya mtoto, tena unatupa lunch unabaki njaa. Sasa ndoa, mtu kama hujajipanga kimfuko, mtu kwanza atulie. Hiyo ndo advice.
na mashoris wale wadogo wenye wanadhani ndoa ni kama Jay-Z na Beyonce,
Ndio.
Oh.
wanangoja photoshoot Instagram, TikTok, wakitusumbua. Waambie ndoa inakaje, waambie si TikTok.
Mm?
Ndoa wakati wa kwanza mnapoanza, si rahisi, like ni kuna kuanga na ile furaha, kuna like mnacheka, Haujajua mtu vizuri, lakini the more you continue staying with this person, at least hapo ndio the true color of mtu inajireveal.
Mm.
Ndio utajua, he, kumbe huyu mtu mwenye nilikuwa nadhani anapenda chai anapenda pombe, kumbe ule mtu mwenye nilikuwa nadhania anapenda ugali anapenda chapati. Kwa hivyo kitu ningependa kuwa advice kama mayouth, tusikimbilie ndoa, tusikimbilie ndoa. Kwanza hakikisha uko financially stable yenye unaweza uka keep huyu this lady, na in case mtakuwa na family pia ukuwe financially stable, kwa sababu the moment umekuwa na umeoa unatarajia mtoto na kuna inakuja na responsibilities like watoto wanafaa wasome, watoto wanafaa wakule, wanafaa mavazi. So make sure you are financially stable before u rush into marriage. Ni hayo tu.
Hapo ndo unajuanga ulioa bibi ako na akili.
Kwa sasa.
Umesikia akili?
Ah, na akili. Kwanza bibi ni akili, ndugu yangu.
Eh, eh.
Bibi ni akili number one, beauty number two kukisonga.
Akili. Eh, eh.
Matako number 10. Watu wanaangalianga mwafurumbanya.
Hey, mafurumbanya.
Nakwambia furumbanya kwanza, kuna wenye naambianga naona tu mtu alioa tu juu ya furumbanya. Furumbanya tu ni mkusanyiko wa vitu.
I tell you.
Sitaki kuambia ukweli lakini it's very good.
Ni ukweli, ni ukweli, ni vyema.
Si ni ukweli?
Eh.
And then you best know your partner ile time mmekosana. Time ya furaha huwezi jua your partner.
Hawezi jua.
Hata hiyo time ya pesa huwezi jua.
Hawezi jua. Lazima mkosane kwanza.
Kosa pesa ndio ujue ukweli.
Lazima mkosane.
Ujue mnatatua shida jamani, yule mkikosana ishafika kwa familia. Ni mtu wa mdomo,
Mm. Hapa na huyo sio mjinga.
si wa perepere.
Sio
Kidogo unasikia father in law anakukola tirada, unaona huyu mtoto wetu analialia hapa. Mami, unajua kuficha uchi ya mwanaume?
Eh, tunajaribu.
Can you tell us some of the good values yenye mwanamke anafaa akuwe nayo akiingia kwa ndoa, isikuwe pia wanalaumu wanaume throughout? Values za woman.
Hapo sana.
As a woman you need to like unafaa kuficha uchi wa mume wako, watu wa nje wasijue mlilala njaa, because when you go ahead outside una expose the weakness of your man, aibu inakurudia we mwenyewe. Na mpende mme wako despite the fact that kuna some weaknesses, but you need to cover that weaknesses. Unampatia mapenzi, unamtreat vizuri with a lot of care.
Wow. Mkuu.
Mm.
Today by bad luck tu, kitu ifanyikie bibi yako, amelala nje, maybe alikunywa pombe, na ulizanga watu kunywa, unakunywa kwanza
Hapana.
na usikunywe pombe, imeharibu boma mingi na imeharibu sana.
Sana.
So we can, in case kitu imefanyika by bad luck, amelala nje akalala na mtu, can you forgive such a person?
Pardon.
Akilala nje, amelala na mwanaume mwingine na upate kujua, what can you do?
Eh. Mimi, we? Mimi I'm very forgiving, very understanding, but inalingananga na uzito wa makosa umefanya.
Uzito sasa hapa ni kulala na mwanaume.
Sasa kama amelala na mwanaume, hiyo nao naweza kasirika, hiyo nao sitakudanganya. Naweza jam mbaya sana.
Can you forgive her?
Hiyo nao itabidi tumeingiza mpaka wazazi. Italingana sasa.
Wazazi wakuambia umforgive uta
Tukae chini sasa mpaka na wazazi ndio tujue sasa tutafanya aje, because sasa hii decision inaweza kuwa ngumu peke yangu kufanya.
Wow.
Because nikifanya kivyangu naweza
Something bad.
make a wrong decision. So I'd prefer to involve wazazi.
Mami, can you forgive him if in case usikia amelala huko nje na demu mwingine?
Okay, kulala nje kuna risks za mtu kulala nje kwa sababu kuna hizo magonjwa. Mtu akizoea kulala nje na amelala na mwanamke mwingine, kuna kitu kama HIV, kuna kitu hizi STIs, of which haitamuaffect ye peke yake, itatu affect sisi kama familia, kwa sababu most of the utapata you need to, kama seme kitu STI utataka kuitibu, na ukitaka kuitibu ile pesa yenye ungetumia kufanyia kitu fulani unapata inaenda hospitali kutibu this STI. So I can't like siwezi forgive cheating
Hata kidogo.
hata kidogo.
Yo, watoto ni co-parenting tu, hakuna otherwise hapo. Eish. Speaking of HIV AIDS, because that is one awareness tuna create. Now we've realized it spreads so fast among the married people. The reason being, number one, Because of trust. When last ulijipima kusema kweli, juu nyinyi wenye mko kwa ndoa ndio hamjipimi kabisa?
Na siwezi kumbuka, sitadanganya.
Huwezi kumbuka.
Siwezi kumbuka.
Wewe?
Personally, I can some 3 months back.
Mbona ulienda kujipima 3 months? Ulilala na nani huyo mzee ajui?
Hapana, sikulala na mtu, ni ile yenye I have one of my child mwenye huwa mara mingi nampeleka clean up hizo check up. So huko kwa hospitali wao wanatu advise kila mara after 3 months make sure umejipima. Kila mara after 3 months unajipima hiyo HIV.
Wow.
Yeah.
Nilikuwa niulize swali.
Uliza.
Lakini amejibu.
Ulikuwa ulize ni nani unalalaga?
Kwa nini? Kwa nini unaanza kupima pima bana?
Karibu damu ikupande kidogo. Mimi vile umesema patanisho niko pale. Unaangalianga simu ya bibi?
Hapana.
Unaangalianga simu ya mzee?
Wakati mwingine.
Hey, kila mama anaangalianga tu simu ya mzee. Sijui kwa nini.
Akitoroka akitoka akienda kwa bafu hivi kidogo una peep, unaona ameongea na nani.
Nataka kuangalia simu zenu wote. Nataka kuangalia simu zenu wote. Nikipata mko wasafi wote. Tuongeni mbuzi mwende mkule na watoto. Nikikosa kupata ama nikipata mnachezana. Mimi nitawasalimia tu niwaambie have a good beautiful day. Muone vile mtatatua. Uko na mpango wa kando mami?
Hapana.
Na useme ukweli, sitaki nikuaibishe mbele ya mzee.
Hapana.
Uko na mpango wa kando?
Hapana.
Leta simu. Kufa makanga, ladies first. Kufa dereva. Shika hii yangu. Ndio usiseme naweza toroka na simu. Niwekee hapo kwa password, nitaipia hiyo password. Asante. Hey, already unaona tu password ni kama ni nini unadhani yako faithful. Ni kama signature. Kuna mtu tumia hii simu?
Hapana.
Yaani no. Kuna mtu ashaitumia hii simu?
Hakuna mtu ashaitumia simu.
Umesave aje mzee?
Kefa, husband.
Kefa husband. So kuna Brayo husband tu. Huko strong. Kuna handkerchief. Kuna
Eh?
Oh, no. C U N B I C. Si delete mingi sana bro. Si delete sana.
Si delete.
Anakuona na CD condom
Unaandika vitu gani?
P2 pregnant. Infection. Protection. Muandike zote. Labda ziko.
Ni kuhakikisha.
Blood, some Stefania,
Mko dhara.
abortion, nude, PUSSY. Mtu alikwambia send me that. FUCK. The periods.
Wanaandikanga hiyo.
Ona tu rainy period. I hope ni rainy ya mvua. Shika tu hii, nataka kuona ya mwanaume aniambia alikuwa na delete nini.
Mimi hata ni trust hata anajua password yangu. Muonyeshe mimi ni trust, anajua mpaka password yangu. Unaona?
Hivyo hiyo ni scam, mbona najua nini ya?
Ah ah. Ni mimi ni trust.
Ndio mchanganye akili, si ndio?
Namuonyesha kila kitu, simfichangi.
Tutumie hii simu apart from bibi yako.
Eh?
From bibi yako.
Hapana. Mimi.
Umedelete kitu bro.
Eh?
Dakika moja mami, come, come, come. Come, tusikimbie na simu, nimemwachia simu yangu sasa siwezi kimbia. Nakusomea message. Amedelete sahi. Ati morning babe, nimeenda Thika kwa sis but narudi by jioni in case una come si utanipigia. Huyo ni Rita amemwambia. Akasema sawa. 10th February network book up to speed ati sawa. Kanishike. 15th February Rita akamwandikia, thanks babe for making my Valentine's one in a million. At first when you came to my life I thought you were a scam till you proved genuine, loving and a real man. I love everything that you do for me, including paying my rent and always coming through for me. It's only 4 months remaining. I can't wait to see my younger self, our younger self. Oh, I love you so much. Bwanake akasema kumbe unakuanga this romantic with words, nakupenda sana and I can't wait to. I just hope it's a baby girl. Hadi mtu ako na mimba. I'm still team boy but let's wait and see what God has in store. Amen. 26 usisahau clinic kesho 9. Nimeongea na nurse amesema atakuwa ati sawa. March 16th morning babe, sijalala na sikutaka nikubother. Sijui shida ya hii mimba ni gani. I'm just hopeful vitu ziko sawa. Call 4th April, good night love, good night. Hakuna kajenzi kamesu. Mkuu, hata unge delete. Hata ndio maana sijaangalia vitu mingi. Naona tu kipatanishi inakwanga moto.
Eh?
Hakuna mtu unamcheza naye hata kidogo.
Hapana. Hapana.
Kuja tu na hii side yangu ya kushota mami kuja tu siku na gari. Niulize.
Who is Rita?
Rita is just but a friend.
Rita is not just a friend. Hizi messages zenye nimeona mpaka umemlipia rent, ako na mimba. Rita ni rafiki?
Rita ni rafiki yangu tu.
Si rafiki, Rita si rafiki yako. There is something behind your friendship yenu.
Ni rafiki tu, imagine. Ni rafiki tu.
Kuwa tu honest bro, huyo si rafiki.
Ni rafiki tu.
Unalipia rent, una spoil Valentines, una nini zozote ni friend.
Rita si rafiki. Rita unaweza uka Rita si rafiki. There is something behind you.
Wewe Valentine ulipelekwa wapi?
How many times have you taken me for ever since we got married? Umenipeleka Valentine's mara ngapi?
Unajua bro, economy imekuwa mbaya.
Hakuna cha economy ni mbaya.
Economy
Economy ni mbaya pande yangu, lakini pande ya Rita unampeleka Valentine's mpaka ako na mtoto wako, amebeba mtoto wako. Mimi ni mara ngapi umenipeleka clinic ati nimetoka nimebeba mimba ukaniambia ati today baby we are going for tunaenda clinic. Ni mara ngapi umewahi enda hospitali? Ndio maana unasema uja Hapana, no, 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 no.
sisi unajua
Ni mara ngapi umenipeleka clinic? You see this man, I have gone through a lot with him. Like marriage yangu yote in my entire life I've always been like nimekuwa nikijisacrifice, ni kama navumilia kwa hii ndoa. Si ati nimekuwa na furaha.
ona haijafika hapo.
Ni mara ngapi tumecheka kwa nyumba?
Ah, haijafika hapo.
Hapana. You see huyu mtu nikianza kuishi na yeye, like alinitoa nikiwa bado after two immediately nimemaliza form 4, akanichukua akaniambia anataka kukua nikuwe bibi yake, na since I was so desperate due to the traumas zenye nilikuwa napitia in my childhood traumas, I felt like I have found the best person mwenye atanipatia love, lakini to him imekuwa like nimeshtuka sahii kupata kumbe amekuanga hii yote amekuanga ananitenga kwa sababu ya huyu msichana anaitwa Rita. Huyu tuko na yeye na watoto wawili. Mtoto huyo wa kwanza ako ni bubu, huyu mtoto wa pili ako na cerebral palsy, of which I thought that pande yake angenishikilia mimi kama mama, aniambie, "Oh, since you are going through a lot, let me acha nikuwe pamoja na familia yangu." Yeye kenye anafanya, anaenda kuchukua bibi msichana mwingine side chick, ana spend on her, anamlipia rent, of which kwa nyumba nikienda kumuuliza pesa ananiambia, "Oh, sina pesa, oh, sijui niko ni I had to settle some things, I had to settle some bills," of which ni uongo, kumbe alikuwa na spend on this girl. Kitu ingine, like huyu familia yake, yeye ndio the only boy out of five girls, so you can imagine that family wanampenda sana, kila mtu anamwangalia. So familia yake, the pressure yenye napata from the mother in laws, the sister in laws, nikikuuliza ni mara ngapi nime attend family gatherings zenu, How many times have I attended your family gathering?
Ah, si hivyo, sikia.
Wananitenga, wananitenganga kila mara, wananiambia take care of your chunga watoto wako viwete.
Simwambie ache niongee.
Mimi kama mama nasikia vibaya sana, nabakia na watoto wangu. I had to sacrifice my job, I had to resign my job ndo ni take good care of my children. Yeye anafanya vitu out of selfishness, mimi nafanya out of like napenda familia yangu, ndo maana I had to sacrifice for my job.
Hapana, sasa unaharibu mambo.
Nikaamua kusacrifice.
Anaanza kufanya hapana bro.
Ukiangalia tume employ house girls wangapi? How many house girls have we employed in that house?
10.
Kila mtu anakataa. Ukikuja anafanya kazi for some time, kwa sababu kudeal na watoto special is not that easy. Kila mtu anakataa. Anakuja anafanya for some 3 months, anaona it's too much. So ilibidi nimesacrifice, nikajiambia, "Oh, let me do this, acha ni sacrifice this job because of my family." Yeye haoni hiyo, haoni hiyo kabisa. Akikuja hata nipatie attention as a wife, atupatie attention as a family. Yeye
Bro,
anafanya vitu kwa sababu yake. Akikuja amelewa, yeye analala tu.
simwambie ache niongee. Acha mimi niongee bro. Acha, unajua ni vizuri pia mtu anaongea pia side yake, unajulikana iko aje, si ndio?
Mhm.
Mimi first of all, mimi huyu msichana, mimi hata kusema tu kweli, si ameamua kufunguka, ni vizuri hata mimi pia nifanye nini? Nifunguke, si ndio? Mimi first of all, mimi hata mimi nimechoka. Huyu msichana tabia zake ni weird. Sawa sawa? Ushaitisha mtu chumvi, mlikuwa mnacheka, anaenda anakuja na chumvi ya majamu. Ukimwongelesha anaanza kulia bure tu na hataki kuongea. Ukimuuliza ni nini, ati nimeanza kukumbuka sijui childhood traumas. Watoto wamenizalia viwete, kwetu hakuna viwete. Kwenyu nani kiwete? Si una
So that means you can do, unaweza ukaniaibisha mbele ya watu.
Unaona kwa huyu kwetu hakunanga viwete.
Vitu zingine tunafaa kuongelelea kwa nyumba, vitu zingine tungefanya behind the cameras.
Kwetu hakuna viwete.
Kwa nini unakuja kuongea kitu kama hiyo?
Yule mtu ambaye ni kiwete kwao ndo kuna viwete.
Ungekuja hakuna, hapana, you don't need to do that.
Si kuna anko yenyu mkubwa kiwete? Si anko yako mkubwa ni kiwete, kwao ndo kuna viwete.
No, hufai kufanya hivyo.
Kwetu hakuna viwete.
No, hapana.
Alafu sasa the good thing ni mwambie ache niongee.
Like ungekuja kuniaibisha, hiyo ni kitu mbaya sana yenye unaweza ukaniambia.
Mwambie ache niongee. The good thing ni the fact ya kwamba mimi kwanza nimepata msichana. Huyo Rita ni ukweli yako na mimba yangu, sikatai. Na huyo msichana ananipenda, ananicherish kama mwanaume, ananitreat vizuri. Ule msichana ni msichana hata nikimpigia simu, nimpigie simu hata saa ngapi, ule msichana ataajia veil. Huyu ni nimpate kwa nyumba, nimpate na makosa, nimwambie umekosea, badala kubali makosa anaanza kulia, tena nianze kumbembeleza. Unaenda kupanga vitu kwa nyumba, aya babe, tufanye hivi na hivi na hivi. Kama imelala saidi yake, imemlalia, for example kama ni mzigo, anaanza kulia badala aji explain kama mtu mzima. Yaani ni kama mimi niko na watoto watatu kwa nyumba, niko na bibi na watoto wawili walemavu. Na mimi sasa, mimi kwenye nimefika, badala nishinde nikijichokesha bure.
Sikupenda kwangu, sikupenda kwangu kuzaa watoto viwete.
Badala kujinda nikijichokesha bure, fanya hivi, hii kitu ifanye nini?
Whatever I'm going through, it's not my fault. Sikupenda kwangu, sikupenda kwangu, sikupenda kwangu.
Iishe ama aje bro? Because ona huyu madam, mimi
Well, you're just taking advantage of me.
Hamwezi hata kaa chini msolve usimwache.
You are taking advantage of me.
sasa mimi hata niko na mtu na niko na mtoto. Eh?
Ulinichukua kama mimi ni msichana mrembo.
4 months.
Does it mean that ukiniangalia nikirotate hivi 360, kuna mwanamke, kuna mwanaume mwenye anaweza nikataa? Kuna mwanaume mwenye anaweza nikataa?
Acha nikwambie.
Mimi nimefanya hivi na nimekuvumilia na wewe.
Sasa kama kuna mwanaume kama pia huyu anakutaka bro, unaweza enda na yeye. Mimi simtaki.
Nimekuvumilia sana na wewe.
Mimi simtaki.
Like nimekaa hizo miaka zote na wewe nikikuvumilia.
Mimi sasa simtaki sasa.
Nilikuwa nakuvumilia.
Mimi niko na mtu ananipenda, ako na mimba imebakisha miezi 4, tupate katoto kazuri, karembo, ambako si kiwete.
Hufai kusema hivyo. Imagine we have to, tuko na watoto. Tuko na watoto.
Huyu mtoto wa kwanza amenizalia kiwete, si ndio? Wa pili ni kiwete. How sure are you tukizaa watatu si kiwete? Wa nne si kiwete? Badala ni waste time yangu na viwete, na mtu ambaye ako na machild huyu
Surely. So unaona hata watoto watasikia aje wakigrow surely.
Usiniongeleshe, usiseme hivyo, unafaa
sikiza, huyu yeye ni orphan. Sawa sawa? Labda hata hizi vitu zinatoka kwao.
hufai kuniambia hivyo
Labda hizo vitu zinatoka kwao.
mbele ya kamera.
Huyu labda hata ni makosa ya wazazi, labda hata wazazi wake ndo maana walikufa.
Tumekuwa tukidiscuss these things and the reason as why
Ni makosa ya wazazi ndo inakuja kwake anapata viwete.
don't, usiseme hivyo, hapana, it is not good.
Afadhali mimi niende nipate msichana mrembo, ananipenda, ananicherish, tupate watoto ambao ni wale nini?
Kwani I'm not that beautiful? I'm not that beautiful.
Si viwete.
Kwa nini unaniona hivyo?
Ama aje bro?
Kwa nini unaniona hivyo?
Ukimtaka ukiona na nini unaweza enda na yeye.
Mi siko beautiful.
Unaweza enda na yeye.
We have a family. Wacha kukuwa mselfish.
Family nini?
Just
Family ya viwete unaweza ita familia. Hii ni familia ya mtu mmoja na watu watatu nusu.
hiyo uko too selfish.
Unajua hao wanaweza kuwa hata watu great in future.
Uko too selfish.
Great nini? Sikiza, wa kwanza ni bubu.
Just take
Umesikia watoto wanakaje? Wa kwanza ni bubu. Wa pili ako na cerebral palsy.
It's not my fault. It's not my fault. Ni mipango ya Mungu.
Makosa ni yako.
It's not my fault.
Si mipango, makosa ni yako na familia yenyu.
Yeah, hapana, it is not my fault.
Nyinyi kwenyu ndo kuna viwete.
Lakini kwenu si you are giving me a lot of pressure.
Nyinyi kwenyu ndo mko na viwete. But hata mamangu hamtaki.
Hapana, you don't need to tell me that.
Mamangu hamtaki.
No, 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 no.
My sisters don't want her.
No, wewe unafuatilia mambo za familia yenu, ndio maana unanipatia pressure, hawanitaki kwa hiyo familia kwa sababu yako.
Sisters hawamtaki. Hawamtaki. Unajua
Wewe kama mwanaume, wewe kama
Sa ata survive aje peke yake kaa na kazi na watu?
Si ajipange.
mwanaume unafaa kusimama na mimi, unafaa kusimama na mimi.
Si aliacha kazi, arudi kwa kazi.
Na hao watoto tutawapeleka wapi?
Si aliacha kazi. Arudi kwa kazi yenye aliacha huko.
Sema hao watoto, unajua watoto bado ni wako.
Tutawapeleka wapi? Hapana.
Eh, mimi si wangu. Labda hata unapata labda watoto hata si wangu.
How sure are you? Tuende tukafanye DNA basi tuone kama si watoto wako.
Mimi naweza toa mbegu viwete mimi.
Tuende tukafanye DNA tuone kama si watoto wako, ni watoto wako.
Mimi na kwetu kuna viwete. Kwetu hakuna viwete.
Hao watoto tutawapeleka wapi?
Wacha nikwambie bro, unaona kwetu we are very perfect.
You don't want to take responsibility.
Very, yani hakuna hata mtu atakuwa na kidole imekaa hivi.
You don't want to take responsibility.
Sisi kwetu tuko perfect.
Please, we can sort out this.
Hakuna mambo ya kusort out.
No, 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 no.
Wewe kaa na viwete zako.
Hapana, tunaweza ongea.
Mimi wacha niende kwa Rita wangu.
At least you take the responsibilities.
Rita wangu ananipenda.
Bro, talk to him, talk to him, please.
Na akona mtoto, hakuna kuongeleshwa hapa.
Talk to him.
Usimforce.
No, it is
Kuna vitu zingine itakuwa tu karma bro.
Ah ah.
Unajua today hii ni kitu inakuwa recorded.
Ah, hakuna story ya kufuata.
Mtoto atagrow aone.
Ataone ni.
This is what you're doing to the mom because maybe saizi ako desperate. Unaona ana mbele wala nyuma.
Huyu wacha akae yeye na familia yake na viwete.
but you took advantage of me.
Rudi kwenyu.
You took advantage of me.
Rudi kwenyu, peleka viwete zako huko.
Hapana.
Hatunauliza watoto wanaenda wapi? Kila mtu kwa mama yake.
Watoto wanaenda wapi?
Mimi naenda kwa mama yangu, uende kwa mama yako, watoto waende kwa mama yako.
Na mimi nikikuja kwa ndoa yako, nikikuja sikukuja na mtoto, nilikuja nikiwa hivi msichana mrembo tena mdogo sana.
Eh.
You took advantage of me.
Na si basi kila mtu aende kwa mama yake.
Kwa nini ukakaa na mimi umeniwestia time alafu unataka kuniacha hivi?
Ah, kila mtu aende kwa mama yake. Mimi niende kwa mama yangu, huyu aende kwa mama yake.
Unataka kuniacha hivi? Hapana, no, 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 no.
Si nasema kila mtu aende kwa mama yake. Mimi niende kwa mama yangu, huyu aende kwa mama, si waenda kwa mama yao.
Na hao watoto waende wapi?
Very simple. Na hiyo story bro, mimi nimemalizia hapo.
Hapana.
Mimi sitaki mambo mengi.
Hapana, please just talk to him.
Uko sure hutai regret kitu unasema?
Ah ah.
Usi.
Hiyo ni damu yako.
Ah ah.
Please just take responsibility.
Hapana.
So naenda kuanzia wapi?
Mimi bro, hiyo story mimi namalizia.
Naenda kuanzia wapi?
Ah ah.
Naenda kuanzia wapi?
Wewe kaa na viwete zako.
No.
Mami, mami, kiasi. Mami,
Nimwongeleshe.
achana na usimforce, usimforce.
Muongeleshe, muongeleshe.
Unajua Mungu, God has his own reason.
Naenda kuanzaje? Watoto wanafaa kwenda shule, watoto wanahitaji.
Usimforce. First born ako how old?
First born ako na 7 years.
Anaenda shule.
Aendi shule. Nilikuwa namuongelesha namwambia mtoto anafaa kujoin shule, ana assume. Kumbe pesa yenye alikuwa anatumia kila mara ananiambia, oh, sijui nini form ijajipa, sijui nini na like, alikuwa anashinda kama anajipatia excuses hataki kupeleka mtoto shule.
Usijali, acha tu tuangalie vile nini nikate tu see how we want to handle the issue.
Naenda kuanzia wapi?
But huyo jamaa whatever he's doing si nikatie tu hiyo kitu.
Naenda kuanzia wapi? Kindly talk.